Na kumwona hafai, hafai. Aliposikia habari za Yesu, akajipenyeza na kuligusa pindo. Aliposikia uponyaji.
Alipokutana na Yesu, Bwana wa mabwana, alipokutana na Yesu, Mfalme wa wafalme, alipokutana.
Okay, ndugu mtazamaji wa chaneli hii, naitwa Pitach. Huwa ninaleta tutorials zinazofundisha habari ya mixing kwenye FL Studio, kwenye Cubase. Leo nimekuja tena na tutorial nyingine kwa ajili ya kukuelekeza ni plug gani muhimu za kutumia kwenye mixing ya nyimbo za gospel hasa kwaya. Naomba unifuatilie kutoka mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujifunza zaidi. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe, like, comment na share kwa wengine pia kwa ajili ya kugawana ujuzi huu. Basi twende pamoja. Huu hapa ni wimbo ambao nimeuandaa. Hapa nimekwisha kufanyia mixing na ndio maana unasikia unavyo sound hivyo. Lakini ninahitaji kukuelekeza ni vitu gani muhimu unaweza kuvitumia mpaka ukafikia hatua hii. Hebu usikilize.
Na Yesu, Bwana wa mabwana, alipokutana na Yesu.
Na Yesu yatafunguliwa, na Mkombozi yatafunguliwa, na Yesu
Ni Yesu,
anaponya magonjwa,
ni Baba.
Wewe mwamini Yesu.
Okay, naamini umeisikia. Sasa ni vitu gani vya muhimu? Kwanza kabisa ni ngoja nitoe mixing zote, alafu usikie jinsi wimbo unavyo sound, na baada ya hapo tutaenda hatua moja baada ya nyingine, utasikia jinsi ambavyo kutakuwa na badiliko. Twende pamoja. Okay, sasa hapa tayari nimetoa mixing zote. Hakuna mixing. Wimbo unasikika kama ulivyorekodiwa, hauna mixing yoyote.
Alipokutana na Yesu, Bwana wa mabwana, alipokutana.
Nadhani umeisikia.
Yesu akajipenyeza na kuligusa pindo. Na Yesu yata.
Okay, naamini umesikia. Je, unafanyeje? Ni plug gani muhimu? Mimi nakuelekeza plug ambazo ni muhimu kwa ajili ya hizi mixing za nyimbo za kwaya. Siku nyingine nitakuja kukuonyesha balancing yake na namna ya kuziseti. Leo nitakuonyesha plug muhimu. Plug ya kwanza, kumbuka kabla ya yote ni kubalance. Baada ya kubalance sasa ndo unaingia kwenye plug. Plugin ya kwanza mimi huwa napenda kutumia Autotune. Ndio plugin ya kwanza ya muhimu kwa ajili ya kutafuta key na kuweka mawimbi ya mwimbaji.
Na kumwona Hafai, hafai, jamii.
Hii ni Autotune, ni Autotune Vision 3, ni ya BT32. Zipo Autotune nyingi, haijalishi una Autotune ipi, lakini Autotune ni Autotune. Kwa hiyo ipo Autotune, zipo tofauti tofauti, kuna T-Pain sijui nini, kuna vitu vingi, vyote vinafanya kazi ya Autotune. Kwa hiyo hii ndiyo plug yangu ya kwanza kwa ajili ya ku mix hizi sauti. Plug ya pili ni hii RVox, hii ni compressor. Hii hapa ina kazi nyingi hii compressor hii. Hii kwanza inakata noise, alafu vile vile ina balance, yani inatafuta zile Sauti ambazo ziko chini zinanyenyuka, halafu zilizoko juu sana zinashushwa. Kwa hiyo hii ni compressor ambayo nimeitumia katika kila track, ila autotune kuna baadhi ya track situmii. Okay. Mwimbaji anapokuwa ameimba vizuri usipende kutumia autotune sana, ila unaweza ukaitumia.
Yake yote
Kwa hiyo hapa tayari unasikia sauti yangu imeanza kubadilika.
Ilimtenga na kumwona hafai, hafai. Aliposikia
Nadhani tayari umenielewa. Plug ya pili, hizo ni plug, nimeweka plug ya kwanza na ya pili. Plug nyingine, nakuja kwenye magroup. Plug nyingine ni EQ. Hii ni EQ Pub Filter, ambavyo unakata baadhi ya frequency.
Habari za Yesu akajipenyeza
Plug nyingine ni delay.
Na kuligusa pindo.
Nadhani tayari umesikia jinsi sauti inavyozidi kubadilika. Baada ya hapo tunakuja hapa sasa kwenye main. Hii ni EQ tena, nime EQ. Hizi ni kukata zile frequency ambazo sizitaki. Hii ni compressor kwa ajili ya kutafuta balance. Hizi ndizo plug muhimu, compressor, na hii hapa ni chain ambayo inatengeneza ulaini wa sauti, na hii ni chorus. Hii pia ni plug muhimu sana kwenye nyimbo za kwaya. Kuna hii de-esser kwa ajili ya kukata zile frequency za kuumiza masikio, na kuna denoiser kwa ajili ya kukata makelele. Then kuna hii doubler, ni plug ambayo pia napenda kuitumia. Hii ni reverb, hii ni delay na hii ni compressor. Sasa hizi ndizo plug muhimu ambazo unaweza kuzitumia katika mixing na wimbo ukakaa vizuri. Sasa angalia hapa, tayari nimeisha ziwasha. Hebu sikia sasa wimbo ulivyobadilika.
Aliposikia habari za Yesu akajipenyeza na kuligusa pindo.
Hadi hapo naamini umenielewa. Endelea kusubscribe, endelea kunifuatilia. Nitakuja na tutorial namna ya kuzifanyia setting, maana sio kuziweka tu, unaziweka lakini kuna setting zake. Ukiweka weka tu kitakachokuja hapo ni we mwenyewe ndugu yangu, hadi utasema ah, huyu jamaa muongo huyu. Lakini kuna setting zake unazifanyia setting. Ukifanya setting wimbo unabadilika. Sikia wimbo ulivyobadilika hadi umekuwa wimbo wa kuvutia, wimbo mzuri, wimbo unaosikika vizuri.
Mara hiyo akapokea uponyaji kutoka kwa Yesu, akapokea uponyaji mara hiyo. Wetu Yesu aliyeshinda yote, Baba.
Hadi hapo kwa siku ya leo sina la ziada. Niendelee kukukumbusha kama hujasubscribe, subscribe, weka comment yako kwamba unataka nini. Kama unahitaji plug unaweza ukacomment pia, tutashare plug. Kwa tatizo lingine unahitaji kufanyiwa mixing, unahitaji kuelekezwa vitu fulani, we comment. Mimi nitakujibu na tutaelekezana namna ya kufanya kazi zikawa nzuri zaidi. Asante, endelea kunifuatilia. Naitwa Pitach.
Baba.